Karibu katika The Flash inayokujia moja kwa moja kupitia Chomoza Digital. Kama hujasubscribe channel yetu ni mara ya kwanza, tafadhali subscribe hapo chini, usisahau kulike, kushare na kucomment. Upo na mimi Glauben Clement, sipo mwenyewe hapa, nipo na ndugu yangu.
Naitwa Evans Kazi.
Hapa duniani bwana, kuna imani nyingi ambazo kila mtu anaamini katika anachokiamini, lakini pia kwa sisi wa Kristo tunamwamini Mungu aliye hai. Bwana, ulibatizwa?
Mimi nimebatizwa tena kwa maji mengi kabisa.
Okay, alright.
Yes.
Basi bwana, kama umebatizwa ni njema. Basi huko Marekani kuna kundi moja linaitwa The Twin Temple ambao hao bwana wametoka hadharani na kufuta ubatizo. Yaani wanafuta ubatizo wako wa Kikristo, wanakubatiza ubatizo wa kishetani. Unaweza ukaniuliza ubatizo wa kishetani kivipi? Hii wanafanya kila wanapokuwa kwenye tour yao ya kimuziki, na hawa Twin Temple wametoka hadharani na kujitangaza kwamba wao ni mashahidi wa shetani. Hivyo wanakubatiza ubatizo wa kishetani na wanakufungisha ndoa na shetani direct, ambapo wanafanya kuchana Biblia, wanachana Biblia hadharani na ule msalaba wa Yesu ambao sisi kichwa kipo juu, wenyewe wameugeuza chini, na wana wafuasi wengi sana.
Bwana. Sir?
Lakini sio hivyo tu, ubatizo huo wa kinguvu za giza unakupa mamlaka ya kumiliki baadhi ya mambo ambayo wewe ulikuwa umiliki, kama vile fedha na vitu vingine ambavyo wao wanaamini, lakini pia unashauriwa utoe damu.
Bwana bwana.
Ndiyo bwana. Kwa hiyo bwana, siku za mwisho zimeshafika, zipo karibu sana. Hivyo kwa unayetusikiliza unaweza ukatuandikia hapo chini, lakini kabla hujatuandikia, Evans, what's your take kufuta ubatizo? I say
Bwana, tukio hilo ambalo umelizungumza la hao ndugu wanaitwa Twin nini?
Twin Temple.
Twin Temple, linahusiana ama lina mahusiano ya kushabihiana kwa ukaribu kabisa na watu wanaitwa Satanic Temple ambao wao walifanya tukio la kuondoa ubatizo, unbaptized, sawa, kwa $10.
Yeah. Yeah.
Hii ni katika juhudi za kuupinga Ukristo.
Eh bwana.
Hapa tunazungumza kwa habari ya imani na namna ambavyo dunia imeendelea kuchafukwa ama kuchafuka kulingana na uwepo wa imani tofauti tofauti zikikinzana kabisa na uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu ninachoamini zipo imani tofauti tofauti, lakini katika hizo imani tumaini letu wote ni kwa Mungu, lakini imani ambazo zinaibuka hivi karibuni ni imani ambazo zinakuwa zinampinga Mungu. Umeelewa?
Ndio.
Unbaptism ni ibada inayofanywa na The Satanic Temple, wanaitwa hivyo, wanaitwa TST. Umeelewa? Yenye maana ya kuondoa au kugairi ubatizo uliotolewa na dini nyingine kwa $10, takriban 27,000 ya kibongobongo.
Eh bwana, 27,000.
Na lengo lake ni kutoa nafasi kwa mtu kujitenga rasmi na imani ya awali na kudai uhuru wa kiroho. Kwa mfano kama umebatizwa hapo na maji mengi, sasa unaamrishwa kujitenga mbali na imani yako hiyo ya kiroho kwa $10, 27,000.
Ndio.
Imagine.
Eh bwana.
Tofauti na tafsiri ya imani ya awali na kudai uhuru wa kiroho. Tofauti na tafsiri ya imani, tafsiri ya kawaida wanadai kuwa unbaptism haimaanishi kumwabudu shetani, bali ni alama ya ukombozi dhidi ya mamlaka ya kidini yaliyowekwa bila ridhaa ya mtu binafsi. Anaendelea anasema, wanadai kwamba The Satanic Temple si dini ya giza kama wengi wanavyodhani. Hawaiti shetani kama kiumbe halisi, badala yake wanatumia taswira yake kama ishara ya uhuru, upinzani na kukataa mamlaka ya kiimani ya dini. Wanaamini katika misingi ya sayansi, haki za kiraia, usawa na uhuru wa mtu binafsi kupitia ibada kama Unbaptism. TST hutetea haki za watu wanaohisi walilazimishwa kuingia katika dini bila hiari yao. Huko Tyler sasa Texas huko katika tamasha la Pagan Pride Fest.
Okay. Pagan, bwana, paganism.
Yes, paganism. Umeelewa vizuri?
Ndio.
TST waliendesha ibada ya unbaptism ambayo iliwavutia watu wengi sana katika sherehe hiyo. Walishiriki, walishuhudia matendo ya kisanii na mfano wa kuchoma na kuharibu Biblia, kugongwa mihuri usoni, kufunga mikononi mwa. Kwa hiyo unaweza ukaona matukio haya ni ambayo yanaendana kabisa na matukio hayo ambayo umeyasoma.
Picha halisi ni kwamba dunia ambapo ipo sasa hivi ipo katika hatari kubwa sana, na miongoni mwa vitu ambavyo vimeshaandikwa katika kitabu cha Ufunuo kwamba nyakati hizi za hatari zitakuja, na ndo hizi ambazo tupo nazo.
Yeah.
So wewe ambaye unatusikiliza, be careful na vitu ambavyo unaamini. Wakati mwingine si kila kitu utachoamini kitakuwa genuine cha kimungu. Kwa hiyo unaweza ukaamini kwa kufuata mkumbo ukajikuta umepotea. Lakini swali langu, iko wapi nafasi ya kanisa katika dunia hii?
Ndiyo.
Kwa sababu vyote vinavyotokea kukinzana na imani ya kimungu ile ya kweli, manake vinapinga kanisa, vinapinga uwepo wa nguvu za Mungu ambazo kimsingi zipo na kimsingi watu wa Mungu wapo, ambao ndio makanisa. Iko wapi nafasi ya kanisa katika ulimwengu?
Mimi Evans kwa kidogo, though mimi sio mtu wa nini hawa waliosomea Bible sana, lakini kwa uelewa wangu mdogo nafikiri kwamba tunaamini Mungu mwenyewe akisema kitu kinatimia na hakirudi nyuma.
Kinatimia, yes. Yes.
Yes. Sasa hayo yote yanatokea ili kwamba sisi tuje kuhukumiwa kwa haki na yeye mwenyewe Mungu.
Okay.
Umenielewa? Kwa sababu yeye anasema yeye ni Mungu wa haki na atahukumu kwa haki. So it's your willing. Unaona, hulazimishwi. Kwa hiyo hata kanisa pia halilazimishwi kutetea. Ehe, ni mapendo yao kutetea au kutokutetea, ili kwamba at the end of the day, mwisho wa siku ikifika, bwana Mungu mwenyewe mwenye haki atahukumu kwa haki kwamba okay, niliwapa nafasi ya kukaa kulinda na kutetea hii kitu, lakini hamkufanya hii kitu. Unaona? Kwa hiyo hutakuwa na muda wa kujilaumu wala kujitetea, kwa sababu ulipata nafasi lakini hukufanya. Lakini hii yote ni kutimiliza lile neno ambalo Mungu alilolitamka.
Speaking of that, na kurudisha kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11, Biblia inasema, neno langu litakalotoka katika kinywa changu halitarudi kwangu bure, bali litatimiza lile nililokusudia na kufanikisha lile nililolituma.
Bure. Yeah.
Kwa hiyo hili ambalo linatokea ni sehemu ya neno la Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba zipo zama na nyakati za hatari ambazo mpinga Kristo ata take over.
Yeah. Yes.
Ndizo hizi ambazo ni zama ambazo tunatakiwa kuwa macho kwelikweli, watu wa Mungu, ili tusijikute tunaingia kwenye mtego wa adui shetani. What your take? Tuandikie comment yako hapo kupitia The Flash ya Chomoza Digital, tuambie wewe una mtazamo gani kuhusiana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi ulimwenguni, na unadhani ipi nafasi ya kanisa katika kuhakikisha haya mambo yanakoma?
Na sio kanisa tu, kama Mkristo pia, ipi nafasi yako?
Yes.
Usisahau kutuandikia ya bwana. Wakati tunaenda kutia nanga katika kipindi chetu cha The Flash, basi naomba tumalize hivi. Sasa bwana, nchini Marekani, Evans, kuna mkasa umetokea ambapo wanafunzi wawili walioenda shule moja wamekutana pamoja kwa mara nyingine wakiwa watu wazima, kila mtu akiwa na professional yake. Mmoja akiwa hakimu, mwingine lakini alikuwa ni mkabaji, yani ni professional yake, alikuwa mtu wa vitasa. Sasa wamekutana katika mazingira ambapo dada au binti ambaye yeye ni hakimu na kijana ni mtuhumiwa katika mahakama. Kwa hiyo bwana, hawa marafiki wamekutana mahakamani, lakini kwa uzuri hakimu yule binti alimkumbuka rafiki yake wa kiume ambaye walisoma wote chekechea mpaka middle school, lakini yule jamaa hakukumbuka kabisa kwamba huyu mtu ni nani, nimeona naye wapi, kutokana na vipengele vya maisha, unajua eh? Lakini sasa cha kustajabisha zaidi, hakimu nafikiri alikiuka kidogo ile masharti ya mahakama, kwa sababu alianza kumtetea rafiki yake na kumkumbusha kwamba aisee, unanikumbuka ndugu yangu, umesoma shule fulani. Yule bwana kumwangalia vizuri akaona aisee, ni rafiki yangu bwana. Hapo pia yule jamaa alijisikia vibaya sana na kulia na kukumbuka some moments, na hakimu aliona afunguke mbele ya mahakama ya kwamba huyu kijana nimesoma naye shule moja, lakini huko nyuma alikuwa ni kijana ambaye ana perform vizuri sana darasani, alikuwa ni top 3, yani pale juu hakosekani, lakini pia kwenye mambo ya michezo alikuwa anafanya vizuri sana, yani kwenye baseball alikuwa anacheza vizuri, basketball alikuwa anafanya vizuri sana. Hivyo hakimu alionyeshwa kusikitika, yani kuumia Kwamba rafiki yake aliyekuwa anamwaminia walipokuwa shuleni alikuwa akifanya vizuri, lakini maisha yamembadilisha, amekuwa ni mtu ambaye ni wa kupiga vitasa, yani mpaka amedondokea mahali pasipo. Lakini hakimu kwa moyo wa huruma na upendo kwa rafiki yake akaamua kufutilia mbali shtaka lililokuwa linamkabili huyu bwana, na bwana akawa huru. Yani hii ni kuonyesha kabisa ule upendo wa dhati kutoka utoto mpaka utu uzima. Wasiwateki katika hili jambo bwana.
Moja kati ya kitu ambacho mimi nimejifunza kwamba kutokana na iko kisa ni dunia duara. Na kama dunia duara manake dunia inazunguka. Kwa hiyo huyu ambaye unaishi naye leo ukawa unamchukulia poa, unamdharau, ndiye ambaye utakutana naye baadaye. Lakini huyu ambaye leo utamheshimu, utampenda, utamthamini, ndiye ambaye utakutana naye baadaye.
Yeah. Baadaye, yes.
Kwa sababu siku tutakutana pasipojulikana ni wapi, wakati gani. Kwa hiyo tuishi kwa nidhamu sana, kwa sababu moments huwa zinabadilika na wakati mwingine tutakuja kukutana katika hard moment alafu tukashindwa kusaidiana. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili ambacho nimejifunza ni kwamba maisha yanaweza badilisha watu.
Yeah.
Umeelewa?
Yes.
Mahakama imewakutanisha watu wawili wenye experience tofauti.
Yeah.
Mmoja akiwa na experience ya sheria, lakini mmoja akiwa na experience ya kitaa, ambacho kitaa kimebeba mishemishe nyingi, hadi za kutumia roba ya mbao. Na mwamba alifaulu katika mtihani wa kutumia roba ya mbao na akaanza kazi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Akawa mwajiliwa wa kitaa na akahakikisha anafanya matukio ambayo yalimsababisha kumsogeza karibu na rafiki yake ambaye yeye ana elimu ya sheria. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukamwona mtu yuko sahihi, lakini kama atakosa washauri, atakosa uangalizi, manake kubadilika na kuja kuwa mtu wa tofauti ni kitu chepesi sana, kwa sababu katika maisha kuna vitu vingi vinavyowapelekea watu kukengeuka. Wakati mwingine ugumu wa maisha, wakati mwingine shida ambazo mtu anapitia, wakati mwingine makundi, kama ambavyo ushuhuda wa ndugu mtuhumiwa hapo mahakamani anavyosema, moja kati ya kitu ambacho kimembadilisha ni makundi.
Yeah.
Kwa hiyo don't judge unapokutana na mtu akiwa katika hali fulani. Cha msingi ni kuangalia namna gani ambavyo unaweza ukamuokoa na kumtoa hapo, kama ambavyo hakimu akujaji sana kuhusiana na mwamba yupo pale kwa nini, ila alijaji kwa nini umebadilika wakati ulikuwa kijana mzuri sana.
Yeah.
Yeah, that is.
Okay, basi tuandikie katika comment hapo chini kama umewahi kutana na rafiki yako uliosoma naye utotoni au level yoyote ile ya shule. Tuandikie na mlikutana katika mazingira gani, basi hiyo itakuwa ni jambo la heri sana. Lakini tunapoondoka kabisa hapa, tukwambie kwamba ishi na watu vizuri ili kesho yako isaidike. Ulikuwa na mimi Glauben Clement, nilikuwa na ndugu yangu Evas Kaz, na mpaka wakati mwingine tutakapoonana, usisahau kusubscribe, comment na kulike.